Yes bwana, tumeona kwamba Alikiba siku ya jana aliweza kuposti picha fulani hivi ambayo kwa baadhi ya maexpert mbalimbali pa Instagram na sehemu mbalimbali waliona kama ni diss track kwenda kwa Haji Sunday Manara.
Yeah. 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 Haji Sunday Manara. Yeah.
Lakini finally siku ya leo tumeona kwamba pia Haji Sunday Manara akizungumza kuhusu maisha yake, lakini pia kuhusu hizi voice note ambazo zina trend kwenye mitandao.
Yeah.
Sasa watu wangependa kufahamu kwamba je, baada ile caption ambayo aliweza kuiposti Alikiba siku ya jana, je, Haji Sunday Manara ameweza kurespond katika situation gani, kwamba ameichukuliaje kwa kile ambacho kilizungumzwa, na hizi ni impact tu ambazo zimekuja baada ya voice ambazo zimetrendi ambazo zimetoka katika ile Mange Apps, na yeye mwenyewe amethibitisha kwamba huenda aliyeposti ama kusambaza clip hizi ni yule mke wake aliyeachana naye, namzungumzia Zailisa.
Yeah. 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 Zile voice, yeah. Yeah. Yeah.
So kabla tuendelee guys, karibu sana, naitwa Amir Merito the baddest voice, niko na my brother hapa anaitwa Dimswati the one and only, na kikubwa ambacho tupo hapa tunakuja kuzungumzia katika recap online, recap ya Fim Online ni kwamba je, baada ya Alikiba kuweza kumdiss baada ya kurespond kwa ile, baada ya kusikia zile nini zile voice za Manara na kikubwa ambacho Manara ikizungumza, alimzungumzia Alikiba kama ni msanii ambaye anabana pua, au sio?
Yeah. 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 Dimswati on the building. Yeah. Yeah. Voice, zile voice. Yeah. Yeah. Yeah.
Haji Sunday Manara anazidi kuonyesha kwamba yeye ni big fan wa Diamondplatnumz, kwamba anamu appreciate Diamond Platnumz.
Yeah. Kabisa.
Na kwenye hizi voice ujue unapokuwa uko peke yako ama upo na watu wako karibu, unago unazungumzaga ukweli, kwamba hajazungumza kimakando makando, kwamba yeye anamkubali zaidi Diamond Platnumz na huwezi kupinga kwa sababu ni washikaji.
Yeah. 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 Yeah, yes, kitambo.
Haji Sunday Manara na Diamond ni washikaji, hakuna ule ukaribu hata wa siku moja kati yake pamoja na Alikiba.
Diamond Platnumz.
Ndio maana that's why tunasema kwamba ilichukua haraka sana baada ya Alikiba kuziona hizi voice sana akamjibu, kwa sababu sio mtu wa kwanza ambaye kumwambia Alikiba anabana pua, au sio?
Yeah. Yeah.
Kuna baadhi ya mastaa wengi ambao walishazungumza kwamba Alikiba anabana pua, kina Master J kina nani, lakini this time around kwa Haji nahisi Alikiba tabia the way ambavyo kamjibu kaenda mbali zaidi, au sio?
Yeah, Master J yule. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo cha kuzungumza ni kwamba Haji Sunday Manara ni mtu wa pili ambaye anazungumza kwamba Alikiba anabana pua.
Yeah.
Kwa hiyo hii imemkasirisha zaidi King kwamba kuambiwa anabana pua.
Yeah.
Je, kwa upande wako Dimswati unaizungumziaje swala hili?
Kwanza kwa Alikiba, unajua ile ni temper. Unajua kwa mara ya kwanza ile ghafla tu suddenly unasikia voice kama zile, mtu anakuwa anakusema vibaya kwenye kazi yako ambayo unaifanya.
Yeah, anakuwa tag.
Yeye ni mwimbaji, yeye Haji Sunday Manara alisikika kwenye zile sauti bwana kwamba alikuwa anamdiss, umemwona bwana Alikiba kusema kwamba anabana pua. Ni kitu ambacho mimi siwezi kumlaumu Alikiba kwa nini katoa jibu kama lile kwenye Insta story yake pale kwenye ukurasa wake wa IG pale Instagram. Yeye amemjibu bwana Haji Sunday Manara, ni jibu ambalo limewafanya watu wengi kubaki mdomo wazi. Ukitizama ile kwa mtu ambaye umeichukulia poa, yaani umetizama kwa haraka haraka tu ile Insta story, uwezo ukaelewa Alikiba amemaanisha nini. Ila kifupi kuna jibu kubwa sana ambalo nahisi hata Manara alivyoangalia ile jibu amejua jamaa alikuwa anamaanisha nini. Kwa hiyo hatuwezi kuwa upande wa mtu yoyote. Haji Sunday Manara yeye mwenyewe ana makosa, umeelewa, lakini hatujui alikuwa anaongea kwenye hengo ipi, umeelewa? Yes, lakini pia Alikiba hakuwa na makosa kwa sababu ni tempo. Hata wewe mwenyewe leo hii unaposikia mimi hapa na kusema vibaya, lazima utaliact kwa kunifuata, umeelewa bwana, au kwa kunisema pembeni pia na wewe kwa mashikaji zako. Umeona bwana, ni kitu ambacho Alikiba hatuwezi kumlaumu wala Haji Manara hatuwezi kumlaumu. Tumlaumu mtu ambaye yani anapaswa kulaumiwa ni mtu ambaye amezivujisha zile sound ambazo mpaka mdau zimepelekea kuto kuwa na maelewano mazuri kati ya Haji Sunday Manara na Alikiba. Ilikuwa Manara alifanya interview fulani, alikuwa ni mtu fulani ambaye anamsifia Alikiba, akanasema yeye ni mtu ambaye mtu wa kwanza kumfahamu kati ya Alikiba na Diamond ni Alikiba, kwa sababu yeye Haji Sunday Manara alimfundisha Alikiba madrasa, umeelewa bwana. Haji Sunday Manara sikika akisema kwamba Alikiba ni mtu ambaye anamuelewa kwa sababu alimpokea tokea upo mdogo, anamfundisha madrasa, umeelewa. Yeye ndo alikuwa mwalimu wake wa kasida, na akasema hata sauti ambayo Alikiba anaitumia yeye ndo alikuwa akimfundisha. Kwa hiyo hatushangai, umeona bwana, kwa sababu watu wengi wanasema labda Manara na ukaribu wa Diamond.
Yeah.
Hapana, tumeona yeye Manara ametuaminisha kwamba ni muda kabla ya kumtambua Diamond Platnumz alikuwa anamtambua Alikiba. Kwa hiyo ni vitu kweli watu hata mimi hivi ninavyoongea kuna watu wanasema kwamba Mchizi sauti yake ana flow vibaya, umenyelewa? Yes, kuna watu wengine wanasema mchizi yupo vizuri, kuna watu ambao wanasema Alikiba ana sauti nzuri, wapo wengine wakampa paka ile jina la King of Live Performance akiwa jukwani. Ni miongoni mwa wasanii ambao wanaimba live vizuri wakiwa na sauti nzuri. Wengine ndio kama hivyo akina Haji Sunday Manara akisikika kwamba mchizi anabana pua, lakini pia tukamwona Master J akaa hivyo hivyo naye akasema kwamba Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao wanabana pua.
Yeah.
Umeona bwana Salamu, lakini pia naye alisikika hivyo hivyo. Yes bwana, akisema kwamba mchizi anabana pua. Kwa hiyo ni watu wengi, huyu ameongezeka ni Haji Sunday Manara, tushangae, lakini tumlaumu huyu ambaye amelink, ingawa watu wengi wanasema kwamba ni mke wake, ex wake Zailisa anahusika, lakini kifupi tuombe amani itawale.
Yeah.
Umeona bwana? Yeah.
Yes, alright. Nizungumze kitu kingine ni kwamba ujue Diamond Platnumz Simba ni mmoja kati ya wasanii ama magiant artist ambao wanatokea hapa Tanzania, na mara nyingi amekuwa anakumbana na maneno kwenye mitandao, lakini amekuwa ni mtu ambaye ana reduce ile temper, akashusha temper yake na kusing twice, kwamba kufikiria mara mbili, kwamba lazima ufikirie, kwa sababu unapomzungumzia Alikiba ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wana reggae katika muziki wa Bongo Flava, wameacha reggae, lakini pia ni watu ambao maarufu, au sio?
Yeah. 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 Yeah, wakubwa. Yeah.
Lakini kwa kile ambacho kaweza kukiposti siku ya jana imekuwa ni disappointing kwa watu wengi, japo kuna baadhi ya mashabiki ambao wamefurahi, lakini ni kitu ambacho kwa public figure kama vile Alikiba hakustahili kuteki kwamba kila kitu personal, kwa the way ambavyo hata ukisikiliza maelezo ambayo anayozungumza Manara, anasema kwamba ni kitu ambacho alikuwa akikizungumza akiwa ndani na mpenzi wake private, lakini haku expect kwamba unajua ile kwamba Zailisa kama alikuwa anamrecord na akaenda kukipublish kwenye mitandao kama hivi ambavyo kaweza kufanya.
Yeah. Cha ushamba. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye anaweza kufikiria mara mbili angeweza ku take it easy, ushaona. Lakini tumeona kwa Diamond Platnumz mara nyingi amekuwa anashambuliwa kwenye mitandao, wakina Mwijaku wanamuita Mwambino, wanamzungumzia kwa vitu vingi, lakini amekuwa ni mshikaji ambaye kwa humble na amekuwa na ule moyo wa kuvumilia.
Yeah. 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 Amepoa. Yeah.
Lakini kwa upande wa Alikiba hii ni mara ya pili au mara ya tatu ambapo anazidi kuonyesha kwamba yeye ni Mswahili ama mtoto wa Kariakoo, kile kinoma noma.
Yeah.
Kwa hiyo guys, niseme tu kwamba Alikiba na Diamond Platnumz wako tofauti, lakini pia kwa upande wa kubana sauti pia hii sio mara ya kwanza kwa baadhi ya watu kama wao kuzungumza kwamba Alikiba anabana sauti.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo niseme tu guys, niambie hapo chini kwenye comment section kwamba unaonaje kile ambacho kilifanya jana Alikiba kuweza kumjibu I mean Haji Sunday Manara, lakini pia kwa utofauti wake na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond amekuwa ni mtu ambaye anavumilia matukio mengi.
Yeah, Haji Sunday Manara. Yeah. Yeah.
So bye bye and see you the next one. Ciao.
Yeah.